Na nitaanza na hii mambo ya African Union. Na nitajulisha ndugu zangu kwanza hii African Union ilianzaje na inamaanisha nini na kwa nini Raila anawania. 1963 kuna rais wa Ghana alikuwa anaitwa Kwame Nkrumah. Na Ghana ndio ilikuwa nchi ya kwanza ku regain independence. Na Kwame Nkrumah akaambia Waafrika wote ma president kwamba tusipoungana au wazungu watarudi kwa njia ingine ama hata ile ingine yenye walirudi nayo walikuja nayo mara ya kwanza na watatucolonize. Kwa hivyo ni muhimu sana nchi zote za Afrika ziungane, tukue nchi moja, tukue na jeshi moja, tukue na uchumi moja ili tuweze kujilinda, kwa sababu mzungu ako na bunduki, lakini sisi wa Afrika hatuna bunduki za kutosha. Order please, order please. Sasa ama huyu Evanso, tafadhali nipatie time. Evanso, nipatie time tafadhali. Sasa kukakuwa na mkutano hapa Addis Ababa kwamba tukuwe na nchi moja, African Union, lakini marais wakagawanyika, wengine wakasupport tukuwe na African Union leo leo, wengine wakasema tukuwe nao baadaye polepole. Sasa kenye tulitoka nao pale Ethiopia 1963 haikukuwa African Union, lakini ilikuwa OAU, Organization for African Union. Organization for African Union ndio tumekuwa tukitumia tukijaribu kuenda wapi direction ya Afrika moja, lakini imekuwa ikiitwa a toothless dog. Sasa tukakuja tukabadilisha jina tukasema ikuwe AUC, African Union Commission.
Tunaomba ende tu direct. Point.
Commission, maana definition ya commission ni a task force that has been created to take you to a particular direction.
Tume.
Sasa African Union Commission ni ya kutupeleka tukuwe na Afrika moja.
Namalizia imechelewa kuanza.
Na the reason why Raila anaenda kuwania hiyo chairmanship is because this African Union has been a toothless dog, African Union Commission. A very good example ni the current president wa African Union ama chairman wa African Union Commission, anaitwa Musa Faki. Huyo ni mtu ambaye hata hakuna mtu anamjua, hata Wakenya tumeanza kumjua tu hii mwaka. Because African Union Commission imekuwa ni useless. So Raila Odinga, venye niliwaambia hapo mwanzo, Raila Odinga does not need this position. It is this position that needs Raila Odinga.
Kabisa.
Because putting somebody like Raila Amolo Odinga in that position will make that commission recognizable. Kitu ya kwanza. Because Musa Faki, niko na reports kwamba hata alikuwa anapiga simu kwa marais wengine hawachukui hata simu zake. Because he is like a nobody. But Raila Odinga is somebody and is known all over Africa. In fact, every president that we have in Africa has gotten to that position Raila akiwa. Kwa hivyo, with the African Union Commission taking us to an African Union, we can be assured that tutakuwa na jeshi moja, alafu jeshi za ma US juu za ma France tuzifukuze. With the African Union Commission under Raila Amolo Odinga, tutakuwa na currency moja. Currency moja alafu ambayo itaweza kushindana na dola, because dola inatushinda sana. So Raila Amolo Odinga is the right person for the AUC. The question is kama atashinda. Na ukiangalia kuna East Africa na kuna Eastern Africa. East Africa iko na nchi 8, lakini Eastern Africa iko na nchi 14. Hizo ni kura tayari za Raila Odinga. Now the question is the French speaking countries of Africa, which are otherwise known as Francophone. Kama Kenya na Uganda, we are Anglophone, English speaking countries which were colonized by England. So ukiangalia, because the problem that we are having now ni kwamba zile nchi za Francophone hazitatu support. But ukiangalia the political situation right now in the Francophone countries, unapata they are moved, in fact they are chasing away France. Hawa wamechoka na wakoloni. Na kama ni Raila Odinga na atafukuza wakoloni Africa, then trust me, Francophone countries will have to support Raila Odinga.
Kwa hivyo Raila Odinga, according to my analysis, is leading. Now, nikimalizia, as Raila Odinga goes to the African Union, swali ni anatuacha aje sisi kama mayatima wake? Na ndio tukasema kwanzia, unajua kila mtu lazima atetee nyumba yao. Mimi siwezi tetea Jeevanjee, mimi sijui mtu Jeevanjee. Siwezi tetea Lodwar, mimi sijui mtu Lodwar. Mimi natetea wapi? Jacaranda. Ndio tunaambia Raila Amolo Odinga, utakapokuwa busy kule African Union, tuache angalau uchukue vijana wetu hata kama ni watano, uwaweke katika influential positions, wale ambao wamequalify. Hapa kuna vijana wako na qualification hata wanashinda managers wengi sana huko KRA, huko KPLC. Kwa hivyo if Raila Odinga can take a few of us atuweke mahali, then hizo milango tutaziita ni milango zetu, ni ofisi zetu kama Jacaranda. Ikuwe ni nafasi ya nominated MP pale parliament, ama ikuwe ni principal secretary mmoja pale executive. Hiyo ni mlango ambao tukienda tutakuwa tunaingia direct. Security ama secretary akituzuia anakuwa fired immediately. Na hizo ni mlango ambazo tukienda tupate zimefungwa, we will not knock. We'll just kick them.
And pass with them.
Na tunaingia ndani. Na sisi vijana tutakuwa represented vizuri sana. Let me repeat it here. The government peke yake ina employ vijana up to 1 million. Na hapo Jacaranda tuko kitu kama 1000. So we are not even 100,000. We are only 1000.
1 million.
So tunatoshea kuandikwa kazi kwa hii serikali sisi wote. Acha niwapatie example. Pale Kenya Ports Authority mwenye ako in charge sasa ni Hassan Joho. KRA mwenye anasema sasa ni Mbadi, sababu yeye ndio treasury. KPLC ambayo imeandika vijana wengi kazi, mwenye ako in charge sasa ni Opiyo Wandayi. Now hizi ministries ziko na branches all over the country in all the 47 counties. Kwa hivyo kama kila ministry, hizo ministry zetu tano zinaweza chukua, kila ministry ichukue vijana watano kwa kila county. Trust me, with all those five counties, sisi vijana wote tutapata nafasi wapi? Katika serikali. Na hiyo ndo tunasema those are usually political appointments. Ukiangalia mara mingi unapata hizi viti ziko na Wakikuyu na Wakale kwa sababu wao ndio wamekuwa kwa serikali muda mrefu. Na sisi kama supporters wa ODM tuna deserve pia sisi kuwekwa pale. Na Raila Odinga alisema vijana wanapeleka CV kwa ofisi yake na wamequalify. Vile vile wazee pia wamepeleka makaratasi zao pale. Na Raila akashutumu akasema.